Teachkrest tunataka tujifunze kuhusu dibaji. Dibaji ni maelezo ya mwanzo ya kitabu kabla ya maelezo halisi ya kitabu hicho. Yaani ni maelezo ya kazi ya kitabu kile kwa kimsingi kuhusu matini makuu ya kitabu. Na mara nyingi huandikwa na mtu ambaye si mwandishi wa kazi hiyo. Inaweza kuwa rafiki yako. Mfano unaweza pata swali kama vile:
Wewe ni mkurugenzi mkuu wa taasisi ya elimu nchini. Rafiki yako ameandika kitabu kiitwacho Mbinu za Ushindi katika Mtihani. Mwandikie dibaji.
Ni mfano bora wa dibaji, lakini nilipendezwa na hii. Kwa mfano huu wa Profesa Said A. Muhammad. Kimsingi kuna hii sahihi, alafu jina lako, na hakikisha kwamba mtu anayekuandikia dibaji ni mtu ambaye ana authority katika kazi hiyo, anasifika. Kitu kingine ni kwa lingine ni kwamba uweze kuhakikisha kuna maelezo ya kimsingi kuhusu matini hiyo na inagusia kazi za kitabu, yani umeandika nini na filosofia yako ambayo inakupa katika sekta hiyo. Lakini wakati mwingine unaweza kujiandikia, na wakati unapata kwamba mtu amejiandikia ile dibaji, yani preamble or foreword, unapata kwamba anaweza ihusisha pamoja na shukran. Ukiangalia kwa mfano vitabu vingi vya Wallah Bin Wallah, kwa sababu ameandika msururu wa vitabu tangu darasa la kwanza hadi la mwisho, hivyo unapata kwamba ameweza kujiandikia. Kwa mfano, samahani kwamba kitabu changu ni kizee. Pia mimi ni mzee. Unaona aliyoandika. Kisha kuna pale. Unaona? Hapo mtu atajiandikia. Hapa anaweza kutuambia aliandika kitabu hicho, nini kilicho mfanya andike, what was the motivation behind writing that book. Anaweza tuelezea filosofia zake na pia aweze kuwashukuru na pia kuwa tabaruku wengine. Lakini tutakuja kuangalia maandishi ya tabaruku baadaye. Kwa heri.